Rais aliahidi Wakenya naibu wake hatateswa.
Na bado.
Gachagua anakufa na watu wake.
That's good.
Anasema watu wa mlima.
Mtu asituambie mlima, sisi watu wa mlima. Sisi ni watu wa wapi?
Si alisema? Si aweke hiyo ahadi.
Wewe ni mtoto ya Maumau, hapana nunua uoga.
Tukae ngumu. Tukae ngumu.
Hapana tishiwa na mwanaume mwenzako.
Bado, bado, bado. Bado, bado.
Hiyo haihitaji pesa. Haihitaji World Bank.
Get to know each other.
Haihitaji IMF, ni yeye mwenyewe.
Hapo ni kweli.
Gachagua, ati unasema aje?
Sasa Rais aliahidi Wakenya naibu wake hatateswa.
Enyewe wewe ni truthful man.
Si alisema? Si aweke hiyo ahadi.
Politically hiyo promise ni ngumu sana kufulfill.
Hiyo haihitaji pesa, haihitaji World Bank, haihitaji IMF, ni yeye mwenyewe.
Ama iko shida kati yenyu na nyinyi hamsemi?
Kama mtu ako na shida na mimi, akuje kwenu.
Lakini si hata wewe unajua siasa inataka utukutu kiasi.
Exactly.
Tukae ngumu. Hey! Tukae ngumu.
Usiniulize.
Lazima tu ukae ngumu ndio uwezane nao, ama aje Franco?
Mtu asituambie mlima, sisi watu wa mlima. Sisi ni watu wa wapi?
Wewe wacha hiyo maneno yako, hatupendi hii tabia ya kuharass Gachagua.
Na bado. Bado, bado, bado. Bado, bado. Shenzi sana.
Yaani kila mtu anajichochea kwetu ndio tuingize uoga.
Wewe ni mtoto ya Maumau, hapana nunua uoga. Hapana tishiwa na mwanaume mwenzako.
What is the matter with you?
No, it's right. What are the complaints for?
Na shida ya hawa politicians huwa nini?
They don't respect God.
Kwani Maina, hii taarifa pia wewe uko nayo?
Ishafika kwangu.
Lakini hata kama ishakufikia wewe huwezi tusaidia.
Wewe mjinga.
Na ukae ukijua pia mi najua matusi, usiniletee upuzi. Raundi hii usinijaribu, tunaweza lipuana vibaya sana.
I wish ni tukutane na wewe hii uone nitakupiga ngwara.
What? What did you say?
Nitakupiga ngwara.
Hiyo nayo unajidanganya, hebu fikiria tena.
We fala, mimi nimeishi jela.
Sasa kuishi jela ndio kujua vita.
Mimi nimetrainiwa na Mungu. Nitoke kwa mkokoteni uniulie hapa.
What are you saying?
Ai. Hao wenyewe wameshindwa kunimaliza ni wewe.
What is he saying?
Wanakaaga chini wanapanga, mwisho wanakulana wenyewe. Hello, chief controller.
Sio ati wanakuogopa, ni uwezo wanaona wewe huna.
Unajua naweza kuandika majina yao. Naandika majina, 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 majina. Na pasua natupa kwa moto. Kesho yake anaona kwa gazeti wameanza kukorofishana wenyewe.
Then ni nani huyo nasikia amejaribu imani yako?
Ngatana ndio sasa amekuja.
Kwani anataka aje round hii?
Ameenda ameandika vile mapasta watatahiriwa.
Come again.
Vile mapasta watatahiriwa. We Mungatana, mimi ndio nitakutana na wewe. Take my message. I am coming to show you my God.
Hey! Mgbagbu ijiji.
Na siku moja si ufanye vitendo, kwani utaishi tu kuuzia watu uoga na venye unajua MP sio watu wa kutishwa.
Na nyinyi wabunge mtajua kuna Mungu. Mtajua kuna Mungu. I swear before God.
Wewe shinda hapo na hiyo I swear yako.
This nation itajua kuna Mungu. Ati walevi hawa wako bunge hawa watakuja kunitawala hapa. Waizi hawa.
Yeah.
Waizi.
Hey!
Waizi hawa.
Hapana.
Walevi.
Who did this to us? God have mercy upon us.
Umekosana na wabunge lini tena?
Sijaona ujinga kama ile iko na hawa wabunge hawa.
Allah. Allah.
Maina, wengine si wabunge, wacha kuwaekelea lawama.
Ni maminista ama ni takataka gani?
Nimeishi kukuambia uwezani na government officials wako more powerful than you think.
I'm the army here.
Then arrest them tukutambue.
Mimi nitaomba na utaona Mungu wangu.
Harakisha cause hawa jamaa hawatambui vitisho.
Before hiyo mnafikiria hiyo. Wait and see.
Hey.
Wait and see my God.
Mimi hata nimeanza kuboeka na hizi vitisho zako bila actions.
Hamwezi kutukana Mungu mimi nikiwa hapa.
Na si uwachukulie hatua ndio wajue uko untouchable.
Kama sitawapiga na kansa, nitawapiga na maaccident.
Do you know who you're talking to?
Mtanyongwa usiku.
Ulisikia wapi?
Nitatoa ukoma ya Namani, I swear, nitatupa kwenyu. Ndio mjue kazi ya huyu Mungu. Maana mumelelewa, maana mko na bodyguard, mko na maskari, mnapigiwa saluti, mnatolewa surali ya ndani.
I'm sorry, what?
Mnatolewa surali ya ndani.
Mnabebeleswa. Hapa kwa Mungu sisi ndio makomanda. Mkiingia area ya Mungu, I swear before God, I will show you my God.
Lakini hata wewe hatukuelewi. Si ulikuwa umesema wabunge wapitishe sheria ya kufunga hizi kanisa zimejaa?
Nilikuwa nimesema ni vioski. Na narudia ni vioski. Zifungwe.
Then mbona unataka kuwaletea shida na wewe ndio ulisema wafunge?
Chezea kule mnachezea, lakini ikifika nyumba ya Mungu, don't touch the house of the Lord.